Mtazamaji wa Mwangaza Digital na unaotusikiliza kupitia kipindi cha Mungurumo wa Sifa, karibu. Leo ni siku nyingine tumepata nafasi ya kushirikishana tone la upendo, hasa tukitafakari mengi ambayo Mama Kanisa ametuwekea na tunaamini ya kwamba yanatusaidia kuzidi kukua katika imani. Leo ni siku nyingine na tunao ugeni hapa katika studio za Mwangaza FM, lakini tutakwenda kuzungumza juu ya kesha la Pasaka. Tutakwenda kuelezana mengi, matukio mbalimbali ambayo yawezekana tulishawahi kushuhudia yakifanyika ama tutayashuhudia yakifanyika katika kesha la Pasaka. Kukualika katika kipindi hiki siku hii ya leo, ninaitwa Rose mwana wa James mjukuu wa Kipeleka, nyuma ya kamera Nemes Victor Michael. Tukukaribishe sana uweze kushiriki nasi, na moja kwa moja nimkaribishe pia mgeni wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, tushirikishane Ninafurahi kwa uwepo wako hapa.
Milele amina. Tone la upendo.
Ninaamini pia wasikilizaji wetu na watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia Mwangaza Digital wana mengi ya kwenda kusikia na kuyapokea siku hii ya leo.
Asante sana. Na mimi nafurahi kuwa hapa katika Radio Mwangaza wakati tunatafakari kuhusu mafumbo ya wokovu wetu, hasa Pasaka. Na leo tukitafakari kuhusu mkesha wa Pasaka, mkesha ambao kwa kweli tutasikia mengi na mazuri ili tuweze kuelewana vizuri.
Kwa ambaye hakufahamu, pengine ndio mara yake ya kwanza na kuona kupitia Mwangaza Digital, lakini pengine ndio mara yake ya kwanza na kusikia kupitia kipindi cha Mungurumo wa Sifa, na ni kutoka hapa Radio Mwangaza FM, utujuze ni padre nani, kutokea wapi? Karibu.
Naitwa Padre Wenceslaus Bamugasheki, misioni la Mtakatifu ya Yesu, nikifanya utume wangu katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kuna chuo kingine baba, kama umekiacha hivi kile ambacho nilisema natamani na mimi niwe mwanafunzi wako.
Ndio. Mimi ndio katika Chuo Kikuu cha Dodoma nahusika zaidi na mafundisho ya katekesi. Tunao wanafunzi wa chuo kikuu ambao wanasomea ukatekista. Wapo kama wanafunzi 90 ambao wanachukua kozi pamoja na kozi nyingine, lakini wanasoma zaidi masomo ya kiteolojia ili waweze kumpeleka neno la Mungu katika duniani kote.
Sawa baba, moja kwa moja basi turejee katika kile ambacho tunatamani kumshirikisha msikilizaji siku hii ya leo na mtazamaji pia. Tuanze moja kwa moja baba, tunapozungumzia kesha la Pasaka ama mkesha wa Pasaka, kwanza kabisa ni nini maana ya kukesha?
Kukesha kwa kweli kuna maana ya kawaida tu ambayo tunaweza tukasema kwamba kukesha ni kuwa macho, ni kuwa timamu na kujua lipi la kufanya, ni kuwa tayari wakati wowote. Tunaambiwa kesheni, kwani hamjui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Kesheni kila wakati mpate kuokoka. Kukesha ni kungojea wokovu kwa busara. Kinyume chake ni kulala usingizi. Kinyume chake ni kuwa mpumbavu na kusahau kubeba mafuta katika taa, mafuta ya ziada. Hiyo ndiyo maana tunaweza kusema ndogo kabisa ya kuelezea maana ya kukesha. Tunapaswa kuwa tayari.
Sawa basi baba, baada ya kufahamu maana ya kukesha, natamani tuelewe tunapozungumzia mkesha katika juma hili kuu tunataraji kushiriki katika usiku ule wa Pasaka. Sasa ni nini maana ya usiku huo wa Pasaka?
Maana ya usiku wa Pasaka tunaweza tukaipata katika maandiko matakatifu, lakini hasa katika mbiu ya Pasaka. Ni usiku ambapo Pasaka inachinjwa. Tunasema Kristo Pasaka wetu amechinjwa, mwana kondoo kweli, ambapo milango ya waamini inabarikiwa kwa damu yake. Lakini ni usiku uliowatoa baba zetu Misri na kuwavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Usiku huu ni usiku unaoondoa giza la dhambi na kuleta mwanga katika dunia hii. Usiku huu ni ambapo duniani wenye kumsadiki Kristo wanatengwa na maovu ya dunia na giza la dhambi, kurudishiwa neema na kupata utakatifu. Huu ni usiku ambapo Kristo alipovunja vifungo vya mauti akatoka kaburini mzima mshindaji. Tunaambiwa vile vile katika mbiu ya Pasaka kwamba usiku ni usiku wenye heri ya kweli uliostahili kujua saa na wakati Kristo alipofufuka kaburini. Huu ni usiku ulioandikwa kwamba usiku utaangazwa kama mchana, na usiku huu ndio mwanga katika furaha yangu. Kwa sababu hiyo, utakatifu wa usiku huu wafukuza maovu, ndio unaosafisha makosa, warudisha utakaso kwa wale walioanguka na furaha kwa waliokuwa na sikitiko. Huu usiku unafukuza chuki, unaleta mapatano, na wenye makuu huwanyenyekesha.
Natamani baadaye kidogo baba utujuze kuhusiana na umuhimu wa mbiu hii ya Pasaka baadaye kidogo, lakini kwa sasa turejee katika kile ambacho nakizungumza hasa kuhusu kesha la Pasaka. Tunaamini ya kwamba sisi kama Wakristo msingi wetu ni maandiko matakatifu. Sasa je, katika maandiko haya matakatifu tukianza na Agano la Kale kadhalika Agano Jipya, tunaambiwa nini kuhusu mkesha huu wa Pasaka?
Katika maandiko matakatifu tutasema kwa kifupi kidogo katika Agano la Kale na Agano Jipya.
Ndio.
Na katika Agano la Kale tunaona pale ambapo ilikuwa ni Pasaka ya kwanza huko Misri.
Ndio.
Hii Pasaka ya kwanza Misri, Wayahudi waliambiwa siku ya 14 ya mwezi huo wa kwanza, kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya watu wa nyumba, na huyu mwanakondoo anapaswa awe mume wa mwaka mmoja.
Yaani maana yake kama ni mwanakondoo, maana yake awe ni tunasema kama kondoo dume lakini mwenye mwaka mmoja.
Ndio. Kondoo dume wa mwaka mmoja. Kondoo huyu asiwe na ila, yaani awe ni mkamilifu kabisa, asiye na tatizo lolote. Na huyu kondoo watamla kwa kumwoka kwanza. Watamuoka, watamla, wamesimama, wamejifunga tayari kwa safari. Watakuwa wamevaa viatu vyao. Na hii tunapoisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya 4, huyu mwanakondoo watakuwa ni wamehesabika watu wanaoweza kula kondoo huyo.
Ndio.
Kondoo huyo kama ni nyumba moja ina watu wachache, wataunganika na watu wengine. Lakini pamoja na hayo, damu yake ile wataipaka katika vizingiti
Ya nyumba, milango.
vya milango ya nyumba na kwenye miimo ya milango hiyo. Basi hiyo itakuwa ni ishara kwamba wale watu watoto wa kwanza hawatapatilizwa katika kifo. Malaika atapita juu yao. Na kwa kupita kwa malaika katika hizo nyumba ambapo wamemla na kuwavuka, inaitwa Pasaka. Basi huyo mwanakondoo ambaye watamla kwa mkate usiotiwa chachu, na watamla na mboga zenye uchungu. Hiyo tunaisoma Kutoka sura ya 12 aya ya 9. Wakiwa wamefungwa vifungo vyao na kuanza safari ni kuondoka, na siku hiyo Bwana atawapatiliza wale wa Misri wazao wa kwanza, na hao wengine wataokoka. Kwa hiyo utaona Pasaka hiyo waliosherekea kwanza itakuwa ni Pasaka, na Mwenyezi Mungu akawapa amri kwamba Pasaka hiyo itakuwa ukumbusho kwao na vizazi vyote watakaokuwa wanamla, watapaswa kuwa wana sikukuu hiyo wanaisherekea kwa mataifa kwa vizazi vyote muda wote watakapokuwa katika nchi ya ahadi. Basi hiyo ni kiini ambacho tunakosema Pasaka, na lazima baba awafundishe vizazi vyote waweze kujua kwamba ndio siku walipopata wokovu. Na tukiangalia katika Agano Jipya, tunamwangalia Yesu mwenyewe.
Ndio.
Yesu mwenyewe ameanza akafundisha jambo jingine tofauti kwenye hilo Pasaka ya kwanza. Pasaka ile ya kwanza, japokuwa Yesu mwenyewe alisherekea sikukuu ya Alhamisi Kuu, lakini akaongeza kitu kwamba hii Pasaka itakuwa ni agano jipya na la milele, na ndio ilikuwa mwisho wa Pasaka ya zamani, na Yesu akaweka ya kwake, ambapo yeye mwenyewe anakuwa mwana-kondoo. Yesu mwana-kondoo huyo aliyechinjwa sasa ndiye Pasaka yetu. Na tunasoma katika sekwensia kwamba Kristo Pasaka wetu amechinjwa sadaka, Tuile karamuye na tuimbe haleluya.
Sadaka.
Kristo anachukua dhambi zetu, anaondoa dhambi zetu kwa damu yake aliyomwaga pale msalabani hadi tone la mwisho.
Kwa maana hiyo baba, tunaweza tukasema Pasaka ni alama ya ushindi.
Ni kweli, ni ushindi, kama walivyoshinda wakatoka Misri wakavuka salama wakaenda katika nchi ya ahadi. Pasaka ni alama ya ushindi, ni ushindi dhidi ya mauti. Kifo hakina nguvu tena baada ya Yesu kufufuka. Hakika shetani ameshindwa. Pasaka ni kuvuka kutoka katika hali ya unyonge, hali ya kwenda katika hali ya neema. Pasaka ni kumvaa Kristo ambaye yeye ameshinda, amevunja vifungo vya mauti, akatoka kaburini mzima mshindaji, kama tunavyosoma katika hiyo mbiu ya Pasaka. Aidha, katika mbiu ya Pasaka tunasema kwa hivyo Yesu mwenyewe anafukuza chuki, analeta mapatano, na wenye makuu anawanyenyekesha kwa ushindi ule anaoshinda baada ya ufufuko.
Natamani baba tuelewe zaidi baada ya kutushirikisha juu ya maandiko matakatifu yanatuambia nini, na kiukweli kama ambavyo tumesema Pasaka ni alama ya ushindi, na tunaweza tukatamka waziwazi ya kwamba kama Kristo asingefufuka basi imani yetu ingekuwa bure. Sasa natamani tufahamu zaidi maana ya huu mkesha wa Pasaka.
Mkesha wa Pasaka nao nitausema kwa kifupi. Mkesha wa Pasaka unaanza jioni baada ya jua kutua, siku ya Jumamosi kuu jioni baada ya jua kutua. Na hilo tunaanza, inaitwa liturujia. Hiyo ni liturujia mkesha wa Pasaka, ambayo maana yake ni liturujia ya Dominika ya Pasaka kiliturujia. Lakini huo ni mkesha tunaoita ni mkesha mama, mkesha yote, kwa sababu ni mkesha ambao ni wa kwanza katika mwaka wa liturujia.
Ndio maana tunasema ni mkesha mkubwa kuliko yote, na watu wanaalikwa kuadhimisha mkesha huu kwa utulivu, kwa unyenyekevu na kwa moyo wa shukrani, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo katika mkesha huu anavunja nguvu zote za shetani na anatufanya tuwe huru.
Asante baba kwa ufafanuzi huu, na tamani tugusie walau kwa uchache kuhusu liturujia ya mkesha wa Pasaka. Walau umegusia kitu fulani, na mwanzoni pia nilisema kuna mambo kadhaa ambayo huwa tunayashuhudia yakifanyika hapo katika huo mkesha. Yawezekana hatuelewi huwa yanafanyika vipi.
Kwenye liturujia mkesha wa Pasaka ambao tunausherekea siku hiyo ya Jumamosi kuu ya Pasaka, ni mkesha ambao umegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inaitwa liturujia ya mwanga, ambapo moto hukokwa nje na unabarikiwa moto, na pale mshumaa wa Pasaka unawashwa. Na mshumaa huo wa Pasaka unatuleta sasa kutoka nje tunaingia kanisani tukiongozwa na mwanga huo wa Kristo. Na padri husema mwanga wa Kristo, na sisi tunasema tumshukuru Mungu. Kama vile mwanga ulivyowatangulia watu wa wana wa Israeli, ndivyo sasa mwanga huu wa Pasaka, mshumaa ambao ni Yesu mwenyewe, unaelezea Yesu mwenyewe mwanga wa kweli, unatupeleka sasa kwenye nchi ya ahadi, hapo kanisani tunapoanza kutafakari sehemu ya pili ya liturujia hiyo. Sehemu ya pili ya liturujia hiyo ni liturujia ya neno. Na hapa Mama Kanisa ametuwekea masomo 9. Tunaanza na masomo ya Agano la Kale ambayo ni masomo 7. Masomo hayo yanaelezea historia yetu ya uumbaji, watu walipotoka katika nchi ya Misri na kuvuka bahari ya Shamu, lakini unaelezea hata mababa zetu wa imani kama Baba Ibrahimu anavyo kuwa mtu mwaminifu na mnyenyekevu na anamtolea mtoto wake pekee Isaka.
Isaka.
Lakini tunaelezewa na mafundisho ya manabii kama kina Nabii Ezekieli, tunapata kuelewa kwamba Mungu alikuwa na mpango mkubwa katika ukombozi wa mwanadamu, ametuleta. Na tukisafiri katika hatua hiyo ya kutafakari neno la Mungu, unatupeleka katika liturujia ya ubatizo, ambapo hawa wakatekumeni waliokuwa wamejiandaa muda mrefu wanabatizwa. Na tunapofanya liturujia ya ubatizo, tunakumbuka na sisi ubatizo wetu ambao tumeshakuwa wa Kristo, kwa sababu ni ubatizo ule tulivuka na sisi kutoka katika hali ya dhambi na tukaingia katika hali ya utakatifu. Baada ya hapo inafuata liturujia ya Ekaristi, ambapo sasa huyu Kristo aliyechinjwa sadaka na tunakula karamuye, na mwisho tunaondoka tukifurahi kwa sababu ya ukombozi huo tunaopata. Na yeye mwenyewe sasa, kama nilivyosema zamani, watu walikuwa wanachinja wanyama. Sasa sio wanyama tena, ila Kristo mwenyewe ndiye anajitoa sadaka, anakuwa chakula chetu, lakini anakuwa tena mkombozi kwa sababu anatuvusha sisi wenyewe kutoka katika hali ya dhambi na kutuweka katika hali ya utakatifu.
Asante baba kwa ufafanuzi mzuri, lakini nikurudishe nyuma kidogo tu. Umesema mwanzoni baada ya kutoka nje kwenye ule moto ambao unakokwa nje, kama shemasi yupo maana yake ndiye atabeba ule mshumaa wa Pasaka, kama hayupo maana yake atabeba padri. Swali langu ni kwamba anapoingia na ule mshumaa mkubwa, ama tunaweza tukasema mshumaa ambao tumezoea kuita mshumaa wa Pasaka, kanisani huwa taa zinazimwa.
Pengine hiyo ina maana gani hasa?
Ni utamaduni wa kanisa tunaweza kusema, au mapokeo, kwamba badala ya kuongozwa na mianga mbalimbali, na sisi tunaongozwa na mwanga wa Kristo ambao ndio unabeba maana kamili, kwa sababu sisi tusipelekwe kwenye mianga ambayo mingine haileti ukombozi. Kwa hiyo shemasi, na ndio maana tunatanguliwa na japokuwa katika kutanguliwa tunatanguliwa chetezo ambacho kina ashiria kwamba huyu anayekuja ni Bwana wetu Yesu Kristo, lakini mwanga wa Kristo ndio unatuongoza kuingia kanisani.
Ndio.
Na pengine kuna jambo moja ambalo watu wanaweza kujiuliza, mshumaa wa Pasaka unaweza ukawa wa namna gani? Kuna wakati fulani ilishatengenezwa mishumaa mikubwa sana, hata nyingine na kwenda kilo kama 700 hivi. Kwa hiyo ulikuwa mshumaa wenye urefu wa mita kama 30, ni mkubwa. Na huu mshumaa unapaswa uwake muda wote katika kipindi cha Pasaka ambacho ni kipindi cha siku 50, tunapokuwa tunautumia katika tunapokuwa katika liturujia mbalimbali, iwe liturujia ya Ekaristi yenyewe ambayo ni misa, au tunaposali sala za kanisa. Na hasa katika zile siku 8 Oktava, huu mshumaa unapaswa kweli uwe unawaka, ungelipaswa uwe unawaka muda wote, lakini kutoka labda na sababu za kiusalama pengine huwa tunazima, lakini mshumaa ule unapaswa uwe ukute unawaka kama tunavyosoma katika mbiu ya Pasaka kwamba huu nyota ya asubuhi ikute huu mshumaa unawaka.
Unawaka muda wote. Kuhusiana na huu mshumaa baba, kama ambavyo umedokeza, uliwahi tengenezwa mshumaa mrefu mkubwa. Natamani tuelewe mshumaa huu unatengenezwa kutokana na nini?
Mshumaa huu kadiri ilivyo kwenye mbiu ya Pasaka unapaswa utengenezwe na nta ya nyuki ambao uwe unateketea, japokuwa sehemu nyingine unaweza kutumia mafuta ya parafini, lakini mshumaa wa kawaida unapaswa uwe mkubwa unaozidi mishumaa mingine iliyopo hapo kanisani, na uwe umetengenezwa na nta ya nyuki.
Haya, asante baba kwa ufafanuzi mzuri. Naamini ya kwamba hata anayetufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube Mwangaza Digital ameelewa, lakini pia anayetusikiliza sasa naye pia ameelewa kwa uzuri kuhusiana na mshumaa huo wa Pasaka. Tuendelee sasa baba, mkesha huu wa Pasaka katika historia ya kanisa.
Katika historia ya kanisa, mkesha huu wa Pasaka nao uliweza kuadhimishwa katika namna mbalimbali tofauti. Kwenye karne za kwanza tunaona liturujia ya mkesha wa Pasaka ilijikita katika hasa kusoma na kutafakari neno la Mungu. Watu waliimba zaburi na kutoa maombi. Baada ya hiyo ilidumu hiyo ibada hadi usiku wa manane. Na kwenye usiku ule wa manane ndipo walipoanza sasa adhimisho la ufufuko wa Bwana. Hapo waliadhimisha ubatizo. Wale wateule walibatizwa katika Ekaristi, liturujia hiyo ya Ekaristi na kupata kipaimara. Na Wakristo wapya hapo walipotoka wakaenda nyumbani, ilikuwa ni furaha kubwa katika nyakati hizo. Lakini mwanzoni kabla ya liturujia ya Ekaristi kufika, watu walikuwa wanaomboleza, waliadhimisha maadhimisho hayo kwa mtindo wa maombolezo zaidi, kuombolezea dhambi zao. Basi baada ya hapo, kwa sababu ulidumu muda mrefu mpaka usiku wa manane ndipo walianza, na kesho yake hapakuwepo misa kama sasa hivi. Yaani hiyo ilikuwa misa pekee ambayo wanaiadhimisha na Jumapili.
Kwa ajili ya Pasaka
Kwa hiyo watu walipoondoka asubuhi, Jumapili hapakuwepo misa nyingine.
tena.
Ndio hiyo mwanzoni ndivyo walikuwa wakifanya. Na basi wakaendelea hivyo, lakini baadaye wakabidi watu waone sasa mabadiliko. Mabadiliko hayo yakatokea kwenye kuanzia karne ya 5 na kuendelea. Mabadiliko hayo yalitokea kidogo kwamba mkesha sasa wa Pasaka ulianza kuadhimishwa mwanzoni kabisa mwa siku ya Jumamosi Kuu, asubuhi, wakaendelea mpaka jioni. Na walipomaliza na mshumaa, padri aliyowasha mshumaa huo asubuhi wakasherekea, lakini waliendelea na kufunga. Wakifanya hivyo mpaka ule mshumaa walipofikia karne ya 16 hivi, Baba Mtakatifu Pius wa tano alibadilisha, akasema hapana, urudi katika uhalisia wake, uanze tena kuadhimishwa jioni.
Ndio.
Lakini walipofanya hivyo, kilikuwa ni kipindi cha mpito kidogo, tukaenda mpaka karne ya 1951 ambapo walifanya marekebisho kwamba baadaye huu mkesha huu unafanyika kama ilivyokuwa zamani, lakini ukawekewa marekebisho kama tunayoona sasa hivi. Baada ya jua kutua ndipo uanze mkesha wa Pasaka siku ya Jumamosi hiyo, na baada ya hapo yalifanyika majaribio ya kipindi kuona itakavyokuwa, lakini mkutano mkuu wa Vatikani uliendeleza hiyo liturujia kama tunavyoiadhimisha sasa hivi, kwamba sasa badala ya kuwa mchana, badala ni iwe jioni, na ikaongezeka kitu kingine kimoja. Baada ya kusali mkesha wa Pasaka usiku, asubuhi inasaliwa misa ambayo ni Jumapili sasa ya Pasaka, inasaliwa misa ya Dominika mchana. Kwa hiyo ndio maana sio kwamba tunaishia na mkesha wa Pasaka.
Pengine sasa baba, utujuze kuna mambo gani muhimu hasa katika liturujia hii ya mkesha wa Pasaka?
Kama nilivyosema kwenye liturujia ya mkesha wa Pasaka, mambo muhimu ambayo mtu anapaswa kuyaangalia na kuyaandaa kwa kawaida tu, tunabidi tuangalie kwanza matayarisho ya kiroho ambayo daima tunajiandaa kwa ajili ya mkesha huu wa Pasaka, kama kuungama, kama kutayarisha mazingira ya kiroho.
Ndio.
Lakini kuna mambo mengine ambayo huwa tunabidi tuyaangalie ni ya kiliturujia. Kwenye liturujia hiyo, Wakristo ni muhimu wakaandaa mazingira ya kuandaa moto utakapowashwa, lakini na mshumaa huo utawashwa, utakuwa umepambwa vizuri. Na jambo jingine, Wakristo katika liturujia hiyo ya mwanga, kila Mkristo yambidi awe na mshumaa wake. Mshumaa huo unamkumbusha ubatizo wake, lakini ni mshumaa ule ule utakaowashwa kutoka kwenye mshumaa wa Pasaka.
Pengine hapo baba, mtu anaweza akasema kila muamini aliko atatoka kwenda kuwasha pale mbele ulipo mshumaa wa Pasaka, ama wanawasha kwa namna gani?
Unapofika mlangoni, padre anawageukia au shemasi anaposema mwanga wa Kristo, baadaye huwashwa mishumaa midogo midogo, Wakristo huenda nayo kanisani ambayo itakuwa inatumika katika ibada hiyo ya usiku. Lakini tukiingia kwenye liturujia ya Ekaristi ya ubatizo, liturujia ya ubatizo ni vizuri iwepo kisima cha ubatizo kimeandaliwa. Kama kisima kipo, iwepo sehemu iliyoandaliwa vizuri kwa ajili ya kuwabatiza wale wa Kristo wa katekumeni ambao wanabatizwa wakati wa Pasaka. Na ndio maana wakati fulani yawezekana ikabarikiwa kisima cha ubatizo, lakini wasiwepo watu wa kubatizwa. Na hapo kuna mambo ya kuangalia wakati ni liturujia ipi tufate kadiri ya rubrics au maelezo ya kiliturujia yanayokutwa katika misale ya waumini na misale nyingine na vitabu vingine vya kiliturujia. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu ni huo hata kwenye Pasaka tunachopaswa kujiandaa ni kuwa Pasaka hii tunafanya maagano yetu, na Pasaka tulisema ni ushindi, kwa tunatuletea upatanisho. Kwa ni kipindi cha furaha na kipindi cha kusameheana na watu wengine, tuwe watu wanaompendeza Mwenyezi Mungu, tufufuke pamoja na Kristo. Ndio.
Nini rai yako sasa kwa wasikilizaji wa Radio Mwangaza FM, hasa pia waamini mbalimbali ambao kwa sasa pengine yawezekana wanajitayarisha, na tunavyofahamu maandalizi ya watu yalivyo kikawaida, sikukuu lazima watajitayarisha kula vizuri, pengine ndo watoke na familia wafurahi, na yawezekana ndio siku ambapo pia wengine wanatumia fursa hiyo kwa ajili ya kwenda kushiriki katika mambo mbalimbali ya anasa.
Lengo la Pasaka ni ukombozi. Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kutukomboa. Basi sisi anatukomboa katika nini? Katika dhambi. Rai yangu ni kwamba ni kipindi cha kuepa dhambi, na ndio maana tumeweka maandalizi ya kuungama, kujiweka tayari. Na huyo Yesu ambaye alikufa msalabani ameleta upatanisho. Kwa hiyo ni kipindi ambacho familia ziwe na upatanisho, watu wawe pamoja, wamsherekee Mungu, washerekee Pasaka hii kwa amani, lakini kwa upendo zaidi. Na tunapokuwa katika kipindi cha Pasaka, watu waende makanisani, wakasali, wakaiombee nchi yetu, wakaombee familia zao. Lakini ni kipindi ambacho ni kweli kuepa dhambi, kulewa sana sio kipindi cha Pasaka. Kuingia katika starehe zenye kuzidi mpaka ukasababisha maafa inabidi iepukwe katika kipindi cha Pasaka. Zaidi ni kusali, kusherekea, kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukomboa na kuwa wema zaidi, kuwajali wanyonge kama Yesu Kristo mwenyewe amekuja kutujali sisi kwa sababu sisi ni wanyonge, kuwapatia ingelikuwa ni vizuri hata kuwasaidia wengine ambao hawawezi kupata Pasaka yao vizuri, na wenyewe kidogo kidogo wakasherekea vizuri Pasaka hiyo kwa amani.
Haya, asante baba, nikukaribishe sasa kwa kuhitimisha. Walau tuoneshe nawe pia unafurahi, kwa sababu ninaamini Mungu amekupa baraka mpaka sasa, na ninaamini ataendelea kukupa kibali hata siku zijazo na miaka ijayo, uendelee pia kushuhudia Pasaka nyingine. Kwa kuhitimisha tu baba, lakini si kwa umuhimu, waweza tushirikisha furaha yako kama ni kwa kuimba ama kutupa ujumbe fulani katika siku hii ya Pasaka. Karibu.
Kwa kweli nina furaha kubwa kuwepo hapa, na najua pengine sio mwisho wa kuwepo, lakini naweza kuimba wimbo Ambao pengine watu wengi wanaofahamu. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Nimefufuka na ningali pamoja nawe, umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya. Maarifa hayo ni ya ajabu, haleluya.
Asante Baba, kwa kweli huo wimbo mimi binafsi huwa naupenda sana, hasa kipindi hiki cha Pasaka. Kwa kweli Bwana amefufuka na bado yungali pamoja nasi na ametuwekea mkono wake. Basi kadiri ambavyo tunapata nafasi hiyo, tuendelee na sisi kuwagusa wengine ambao ni wahitaji katika maeneo mbalimbali. Hiyo ndiyo namna ya kushirikishana tone la upendo, ndiyo namna ya kushikana mkono pale ambapo tunahitajika kufanya hivyo. Nikushukuru sana Baba kwa kutupa mafundisho makubwa mazuri ambayo kwa hakika tunapaswa kuyaelewa, kuyafahamu, hasa tunapoingia katika Pasaka. Tusifanye katika mtindo wa mazoea ama tusifanye kama desturi, ni lazima tutimize tu wajibu katika kushiriki kwa hayo yote. Asante pia kwa utayari wako, na naamini ulifanya maandalizi ya kutosha mpaka ukaja hapa. Kweli ni upendo pia wa hali ya juu. Tunashukuru sana Baba.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tukushukuru pia kwa kuwa nasi, na nikwambie tu hujafanya makosa kutuchagua sisi wana Mwangaza. Hii ni sehemu yako, hii ni familia yako ambayo tunaamini tunaendelea kushirikishana mengi. Waweza kuendelea kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali katika ukurasa wetu wa YouTube. Ukiandika tu Mwangaza Digital basi unapata mambo mengi. Na kama utakuwa na swali waweza pia lituma huko katika ukurasa huu wa Mwangaza Digital, tutaliona na tutalifanyia kazi, utapatiwa majibu. Kwa niaba ya Nemes Victor Michael ambaye yuko nyuma ya kamera, naitwa Rose mwana wa James mjukuu akipeleka, nimshukuru tena na tena Padre Bamugasheki ambaye amekuwa nasi kwa siku hii ya leo akitushirikisha mengi kuhusu kesha la Pasaka. Nikutakie heri na Pasaka njema. Naitwa Dada wa Upendo. Asante.